Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taarifa aliyonipa mpaka sasa hivi Watanzania 91 wamepoteza maisha, na tangazo ni kwamba naahirisha ziara. Nikitoka hapa nitaenda moja kwa moja, kwa sababu ndege ishatoka Dar es Salaam tayari. Natakiwa kufika Mwanza kushuhudia na kushiriki kwa pamoja na familia za wenzetu. Naomba niwasihi muwe na amani, muwe na imani na serikali yenu. Endeleeni kufanya kazi zenu za maendeleo kwa amani kabisa. Ila nirudie tena halmashauri, mkurugenzi, wasambaze watumishi wako waende vijijini. Haya yote haya ni majibu ya halmashauri. Iteni mikutano hapa Chandama, Mapango na maeneo mengine, ili wananchi wajikusanye na nyie mpokee matatizo yao, alafu mtatue matatizo yao, muwape taarifa za serikali badala ya kumsubiri tu waziri mkuu, alafu tunapata watu wengine tunaanza kubishana hapa. Mngekuwa mmeshamaliza ubishi ubishi kabla sisi hatujaja hapa. Tunataka Watanzania waelewe serikali inakwendaje. Tunataka Watanzania wajibiwe, watatuliwe matatizo yao. Ndio malengo ya serikali yetu. Kwa hiyo mkurugenzi, usiruhusu watu wakae pale wiki. Ndani ya siku 5 6 za wiki, siku 3 waende vijijini. Pakia watu wako kwenye gari, washushe moja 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 mpaka mwisho. Gari ikae mwishoni. Saa 9 inarudi. Kila mmoja atakuwa ameshamaliza mkutano wake. Anayelalamika ardhi shamba lake limechukuliwa, tutatatua. Anayelalamikia shule yetu jengo bovu, tutatatua. Kila mmoja. Hiyo ndio taratibu.